Sasa tunakuja kwenye simulizi ya mapenzi, simulizi ambayo ni ya kweli, simulizi inayokwenda kwa jina la Nipende Tena. Simulizi hii imetungwa na kuandikwa na ndugu Eliado Tarimo ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0714 55 51 95, ikiwa leo hii ni sehemu ya 4 na kusimuliwa kwako nami Abra Mapenzi, ambaye unaweza kunipata kwa nambari za simu 0679 40 40 24. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Kama leo ndio mara ya kwanza kabisa unasikiliza simulizi hii ya mapenzi, ningekukumbusha kwamba kwenye sehemu ya tatu tulipoishia kwenye sehemu ya tatu ni kwamba mara baada ya Hadrati kuchukuliwa na Karim kutoka kwenye mgahawa ambao walikwenda kwa ajili ya kupata msosi, moja kwa moja walikwenda mpaka kwenye sehemu ambayo ilionekana ni hospitali. Walipofika pale kwa malengo ya kuweza kupima damu kubwa, waliingia mpaka ndani wakachukuliwa vipimo, wakapimwa ile damu. Kwa hiyo wakati ambao wamekaa wakisubiri majibu, dokta ameshafika na tayari kwa ajili ya kuwasomea majibu. Kwa hiyo leo hii jiunge nami basi mpaka mwisho uliweze kujua nini ambacho kilijiri, majibu yanasemaje. Kwa bahati nzuri wote hawakuwa na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ukimwi. Jambo hilo lilifanya wafurahi sana. Hadrati alirudishwa nyumbani, lakini hakujua nini nia ya mchezo huo. Hadrati alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua nini kinafuata. Cha ajabu na kilichomshangaza, alipofika nyumbani siku hiyo hiyo, dada yake alimwambia habari kuwa kuna mtu amepeleka barua ya posa.
Barua ya posa? Mwanaume gani anataka kunioa kimya kimya bila mimi kujua? Hata mimi nashangaa, lakini ndio hivyo. Kuna barua yako ya posa hapa, natakiwa kuwataarifu wazazi wako. Mimi mwenyewe sijui imetoka kwa nani.
Dada yake na Hadrati aliongea kwa upole na kumfanya Hadrati atake kujua kwa haraka barua hiyo imetoka wapi.
Kwa sababu sijaifungua, nimeshindwa kwa sababu anatakiwa kupokea barua hii ni wazazi wako. Dada bwana, sasa unataka kuniambia utapeleka hiyo barua Handeni? Wewe ni kama mlezi wangu, hivyo kila linaloendelea wewe una haki ya kuwa mzazi wangu. Hawa wamenijua kupitia wewe, hivyo mimi nakushauri tu ifungue.
Dada yake alitafakari kidogo na aligundua maneno hayo yana mashiko. Alichukua barua na kuifungua. Aliisoma mwanzo mwisho kabla ya kumrushia Hadrati na yeye aweze kuipitia. Hadrati naye aliisoma kwa makini.
Huyo Miraji ndo nani? Huyo ni mtoto wa balozi, alikuwa Ulaya, ndo amerudi Tanzania hivi karibuni. Kwa hiyo na watu wa Ulaya wao bado wanaamini mambo ya kizamani. Yaani ametoka Ulaya, anataka kuoa bila kumjua mwanamke anataka kuoa. Hata mimi dada yako nimeshangaa sana. Huyu kijana ni mtu msomi, ni mtu ambaye anajua nini maana ya maisha. Nilifikiri hata akirudi atakuja na mwanamke mzungu, lakini huwezi jua, labda huwa anakuona. Hata kama ananiona dada yangu, hivi silitakiwa anifate au ndo rafiki? Tuzoeane, anitongoze, nimkubalie, tujuane, kisha ndo mambo ya kuoana yafuate. Hivi unaweza kuolewa na mwanaume ambaye humjui kabisa? Haumjui kabisa tabia zake, au unataka kuniuza dada yangu?
Hadrati alijaribu kulalama.
Hapana, siwezi kukuuza. Mimi nimepigwa na butwaa. Bora hata tujaipeleka kwa wazazi, maana wanapenda watu waolewe. Tunakumbuka mimi kipindi kile walinilazimisha kuolewa na mtu usiyempenda, matokeo yake akanizalisha na tukashindwana. Mapenzi bwana, ni hiari, mapenzi ni hisia, na wahusika wenyewe baada ya kujuana ndo wanaweza kuonana. Sasa tunafanyaje dadangu? Hakuna cha kufanya. Mimi siwezi peleka huu upuuzi kwa wazazi. Hii barua nitaichana na tutaendelea na maisha yetu. Sikia, huyo Karimu kama anakupenda mwambie aende kwa wazazi akajitambulishe, maana tunakoelekea Wanaweza kwenda kwa wazazi ikawa shida. Basi kabla hujaichana, naomba nipige picha nimtumie Karimu ili asiendelee kulaza damu, maana waweza kumzidi kete eti, wanaweza kumzidi kete eti. Hii itamuongezea spidi na kumfanya harakishe mchakato wa kunioa. Hapana, usimpigie, maana ukimpigia italeta maana mbaya. Hiyo itakuwa ni sawasawa na kusema kuwa wewe una uhusiano na mwanaume huyo. Kwa maneno mengine ni kwamba unajidai kuwa unaweza kuolewa na mtu yeyote. Sawa dada yangu, nimekuelewa, sitafanya hivyo.
Siku ziliyoyoma na baada ya wiki, Hadrati na dada yake walipokea simu kutoka kijijini ikiwataka wafike haraka bila ya kukosa. Hawakujua kuna nini, lakini kwa msisitizo waliopewa ni dhahiri kuwa kulikuwa na tatizo kubwa. Waswahili husema ni bora kuitikia wito na kukataa neno. Waliamua kufunga safari na kwenda huko nyumbani kijijini. Wanetu tumewaita hapa kwa sababu kuna ujumbe ambao tuliupata. Baba alifungua maongezi kisha akatoa barua iliyokuwa kwenye bahasha na kumkabidhi Hadrati. Hadrati aliyaweka macho yake sehemu hiyo kwa umakini mkubwa sana. Kila mstari aliusoma. Aligundua kuwa barua hiyo ilikuwa ikifanana kabisa na barua ambayo ilitumwa kule mjini. Maswali mengi yalitawala kichwa chake na kujiuliza, huyo mtoto wa balozi amepajuaje kwao? Roho pia ilimuuma na kugundua kuwa wazazi wake walitaka kumlazimisha kumuoa. Aliwajua wazazi wake walivyokuwa na misimamo mikali juu ya swala hilo. Hadrati machozi yalimtoka bila ya yeye kupenda.
We mtoto, hebu tutolee uchuro hapa. Kulia huko vipi? Ni kwamba mdogo sana hutaki kuolewa au?
Mama yake alimtolea maneno ya ukali yenye vijembe mara baada ya kuona chozi lake. Tena hasitaki kutupotezea muda wetu. Hii ni taarifa tu. Ujiandae, kesho kutwa ugeni utakuja na watakuja na mahari kabisa. Wametuahidi pia kutujengea nyumba, hivyo hatuwezi kukataa bahati hii.
Kama mdogo wangu hawezi kuolewa kwa staili ile ya mwanzo kama mimi nilivyokuwa. Yeye atasubiri mpaka apate mwanaume ambaye wanapendana kwa dhati. Hatuwezi kuendelea kukumbatia mila za ajabu ajabu. Huyu bado mdogo, mwacheni. Na pia mjifunze kutokana na makosa. Mimi mpaka leo sina mbele wala nyuma. Mlimfanya wote mtu unayempenda kwa dhati na kuolewa na mtu ambaye hakuwa na mbele wala nyuma. Ni kweli kabisa dada yangu, huyu anayeleta posa mimi hata simjui.
Nyi watoto msituchanganye. Mshenga amesema huyo Miraji mnakaa mtaa mmoja na mnamjua. Hawa walifikaje huko kama nyie hamjawaelekeza? Kwa hiyo sisi hatutaki mjadala isiyo na tija. Hii ni taarifa tu. Kesho kuna ugeni, mjiandae. Mnaweza kutawanyika. Aliongea baba kwa hasira. Hadrati alikuwa wa kwanza kuondoka na kisha dada yake alimfuata kwa nyuma. Hadrati aliingia chumbani na kujibwaga kitandani huku akiwa analia.
Usilie mdogo wangu, hilo haliwezi tokea na mimi nikiwepo. Sasa tutafanyaje? Na kesho huo ugeni unakuja. Asubuhi na mapema tutapanda gari la kuondoka zetu huko mjini, tutaenda kuendelea na maisha yetu. Hapo sawa dadangu.
Kesho yake asubuhi na mapema, kimya kimya, walipanda gari na kuondoka kurudi mjini. Hawakuaga mtu na kuacha huko nyuma lawama. Ushenga ulikuja, lakini muhusika hakuwepo, jambo ambalo lilikuwa ni aibu. Baba akasema, lakini wasiwe na hofu, waache tu hiyo mahari, alafu mipango mingine itaendelea kama kawaida. Tena wasiwe na hofu kabisa, maana mke wamepata bila kipingamizi chochote. Yaliwatoka maneno wazazi wa Hadrati. Je, Hadrati atakubali kuolewa? Na je, huko mjini ambako alikwenda Karimu ataleta posa? Basi hayo na mengine mengi, ni kusihi tuendelee kuwa pamoja mpaka mwisho wa simulizi hii nzuri ya mapenzi, simulizi ya kweli, simulizi iliyotungwa na kuandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abra wa Mapenzi. Tukutane tena.